Na mimi nitakuja kusoma pasi na iana yoyote. Kwa sasa ni utajiri wa habari wa Afrika Mashariki. Karibu. Tunaarifiwa kuwa serikali ya Kenya itaanzisha mpango wa kuwapa uraia jamii ya Wapare wanaoishi nchini humo. Wapare ni kabila kutoka milima ya Pare mkoani Kilimanjaro, kaskazini mwa nchi ya Tanzania hapa, wanaozungumza lugha ya Kipare au Chasu. Dennis Chisaka kutoka pale Nairobi ana habari zaidi.
Naibu Rais Kithure Kindiki amesema kuwa serikali itaanza mara moja mchakato ya kuitambua jamii ya Wapare kama kabila la 46 la Kenya. Akizungumza huko Eldoro Taveta, kaunti ya Taita Taveta, Kindiki amesema kuwa ataongoza shughuli hiyo ambayo itawafanya Wapare kuwa moja ya jamii za makabila ya Kenya. Alisema hayo mara baada ya kupokea maombi ya uraia kwa wanajumuiya ya Wapare.
Mimi naona ya kwamba kwa sababu kazi mingi ya ardhi bado inaendelea hapa, kwa sababu wananchi wengi hawana hati miliki katika sehemu zilizobaki. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tunaenda kugazeti Land Registry ya Taveta, na pia kwa sababu hii kaunti yetu ya Taita Taveta ni kaunti moja, pia tufungue na tugazeti Land Registry kule Voi, kwa sababu pia Voi ni mbali kwenda kule Wundanyi. Kweli si kweli?
Wapare wamekuwa nchini kwa miaka mingi lakini bado hawajatambulika kikamilifu. Jamii hiyo inataka kutangazwa kwenye gazeti la serikali rasmi kama raia, sawa na ilivyotokea kwa jamii za Washona na Wapemba. Ombi hilo liliwasilishwa kwa niaba ya jamii hiyo na mbunge wa Taveta John Bwire.
Hapa Njukini wako na title deed 1301 ambazo mpaka leo kuanzia miaka 20 hawajapata title deed zao. Ukaniambia utaniunganisha na huyu kamanda, huyu rafiki yangu Mheshimiwa Nixon Korir, na ukaongea na rais, na rais akaweka tik watu wa Njukini wapate title deed zao. Nyinyi watu wa Njukini, title deed zimefika ama hazijafika?
Wakenya wa jamii ya Wapare wamekuwa sehemu muhimu ya jamii zinazoishi katika eneo bunge la Taveta na wanajumuisha idadi kubwa ya watu katika vijiji vya Jipe, Mata, Marodo, Ngutini, Kitogoto, Eldoro, Kitobo na Madarasani katika eneo bunge la Taveta. Naibu Rais alisisitiza kuwa Kenya ni nchi moja na itazidi kutetea umoja bila kuzingatia misingi ya kikabila. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.
Asante sana Dennis Chisaka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, nikwambie tu kwamba bado tunao utajiri mwingi sana wa habari hapa mpaka unamwagika, na nikukumbushe kwamba